Na hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo hii leo mtazamaji, Rais wa awamu ya tano Dr. William Ruto ameweza kuapishwa pamoja na naibu wake. Tutakuwa tunakujuza hayo yote, lakini mwanzo tupate vidokezo.
I, William Samoei Ruto,
Dr. William Ruto apishwa kuwa rais wa tano wa Kenya.
I will appoint the six judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission.
Kwenye hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa, Ruto ateua majaji sita waliochujwa na rais aliondoka hivi punde Uhuru Kenyatta. Na takriban viongozi 20 wa nchi na serikali wajumuika na wageni wengine waliohudhuria uapisho wa Rais William Ruto. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku, na vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na @Sarafin_Robi. Tukianza ni kuwa Rais William Ruto ameapishwa kuwa rais wa tano wa Kenya kwenye sherehe iliyoandaliwa kwa ufasaha mkubwa. Ruto aliapishwa leo mwendo wa saa 7 kasoro dakika 16 katika uwanja wa michezo wa Moi Kasarani, katika hafla iliyohudhuriwa na zaidi ya marais wakuu 16 wa serikali na kushuhudiwa na maelfu ya Wakenya. Sherehe hiyo iliongozwa na msajili mkuu wa idara ya mahakama Anne Amadi na kushuhudiwa na jaji mkuu Martha Koome kuambatana na sheria kuhusu mpito wa afisi ya urais.
I, William Samoei Ruto,
In full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President
I assume as President of Kenya.
of the Republic of Kenya.
Mwendo wa saa 7 kasorobo Kenya ilikuwa na rais mpya, huku William Ruto akiapishwa kuwa rais wa tano kuambatana na sheria ya mpito wa afisi ya urais.
I have the honor and privilege to
Sherehe ya uapisho ilihusisha sehemu mbili. Ya kwanza ikiongozwa na idara ya mahakama, ambapo Ruto aliyewasili kwenye uwanja wa Kasarani akiwa rais mteule aliapishwa kwenye shughuli iliyoongozwa na msajili wa idara ya mahakama Anne Amadi na kushuhudiwa na jaji mkuu Martha Koome.
Tumpongeze His Excellency the fifth President.
Dakika 5 baadaye Rigathi Gachagua aliapishwa kuwa naibu rais wa Kenya. Mara tu mesi ya idara ya mahakama ilipoondolewa, jaji mkuu alimkabidhi mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua mkoba uliokuwa na viapo. Mara tu idara ya mahakama ilipokamilisha shughuli zake, jeshi iliendelea na ratiba, huku rais aliyeondoka hivi punde Uhuru Kenyatta akisimama kwenye jukwaa kumkabidhi Ruto zana za mamlaka ikiwemo katiba na kitara cha kijeshi. Mara tu baada ya hilo, mpambe wa rais aliondoka nyuma ya Uhuru na kusimama nyuma ya Ruto ambaye sasa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya. Na sherehe hiyo ilihitimishwa kwa kipindi cha upigaji picha cha rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto, na mamlaka yakabadilika kutoka utawala wa 4 hadi ule wa 5. Kamchemenza, Darubini.
Naam, kwingineko ni kuwa zaidi ya magunia milioni 1.4 ya mbolea yataletwa humu nchini kuanzia juma lijalo. Rais William Ruto amesema kuwa mbolea hiyo iliyoagizwa itauzwa kwa shilingi 3,500, hii ikiwa ni bei ya chini ikilinganishwa na ile ya sasa ya shilingi 6,500. Rais Ruto pia amesema kuwa utawala wake utaratibu mpango mpya wa kusambaza mbegu za hali ya juu za bei nafuu kwa wakulima kote nchini.
Bei ya mbolea imeongezeka katika muda wa mwaka mmoja uliopita na kufikia kiwango cha juu zaidi ya shilingi 6,500 na hivyo kuzidisha gharama, hali inayowazuia wakulima wa kawaida kupata bidhaa hiyo. Hali hii pamoja na hali duni ya anga imezorotesha hali ya uhaba wa chakula nchini. Awali juhudi za kupunguza bei ya mbolea hazikufaulu kutokana na uhaba wa fedha. Akiongea baada ya kuapishwa, Rais William Ruto alibainisha hatua kadhaa za kukabiliana na gharama ya juu ya kilimo nchini. Utawala wa Ruto pia umesema utaongeza ufadhili kwa wazalishaji, hasa watengenezaji bidhaa na watayarishaji bidhaa za kilimo ili kupunguza gharama ya bidhaa ya vyakula.
Intention, therefore, is to make fertilizer, good quality seed and other agricultural inputs affordable and available.
Serikali pia itawapa wakulima mbegu za bei nafuu kwa upanzi wakati wa msimu wa mvua za vuli ili kuimarisha uzalishaji mahindi unaotarajiwa kupungua kwa magunia milioni 10. Ili kukabiliana na uhaba wa mbolea, magunia milioni 1.4 ya bidhaa hiyo yanatarajiwa humo nchini kuanzia juma lijalo na itauzwa kwa shilingi 3,500 kutoka shilingi 7,000 kwa sasa katika baadhi ya maeneo ya nchi.
Short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. This fertilizer will be available from next week.
Mpango huo wa kupunguza bei ya mbolea utatekelezwa hata kwa ukuzaji majani chai, huku utawala huo mpya ukianzisha mashauriano na halmashauri ya ustawi wa majani chai nchini ili kusambaza mbolea kwa bei ya shilingi 3,500.
Tea farmers, we have made arrangements with KTDA to immediately supply tea farmers with fertilizer at 3,500 shillings, down from Kenya shillings 5,600.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameahidi kumuunga mkono Rais William Ruto katika kuleta mabadiliko humo nchini. Kwenye hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa kuwa naibu wa rais, Gachagua aliwashukuru Wakenya kwa kumpa fursa ya kuwahudumia, akisema jukumu la kwanza la serikali yao ni kufufua uchumi.
I, Rigathi Gachagua, do swear
Do swear that I will always
that I will always
truly and diligently
truly and diligently
serve the people
serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office.
Geoffrey Rigathi Gachagua aliapishwa kuwa naibu wa rais baada ya Rais William Ruto kuapishwa. Kiapo hicho kilitolewa na msajili mkuu wa idara ya mahakama Anne Amadi, na punde tu alipokabidhiwa wadhifa huo,
Tumpongeze sasa kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Gachagua akaahidi kwamba uongozi wao utajitahidi kuhakikisha kuwepo kwa mazingira bora ya biashara humu nchini.
The fact that you are a hard worker, you have passion to serve, you are zealous, you are a go-getter. The journey ahead of you is not rosy. And I want to ask the people of Kenya, the way you prayed for President William Ruto to be elected as president, please continue praying for him and his team to be able to start the economic transformation of this great republic.
Gachagua alisema serikali yao mpya kupitia kwa mkubwa wake Rais William Ruto itajitahidi kufufua uchumi wa nchi hii na kuinua hali ya maisha wa Kenya.
Truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically.
Rigathi ndiye wa pili kuwa katika ofisi ya naibu rais wa Kenya chini ya katiba mpya ambayo mara ya kwanza ilikuwa ya rais wa sasa William Ruto. Khalid Abdullahi, Darubini.
Bila shaka mtazamaji, tunavyoendelea bado kuwapongeza rais wa awamu ya tano Dr. William Ruto na naibu wake kunradhi Rigathi Gachagua. Kumbuka vile vile unaweza ukatuma jumbe zako na kuapishwa kwao. Tayari naona wengi wameweza kutuma. Namwona Isa Kanduta Kariuki, Boniface Nzaka, John Mkuu, Enos Omodhi, Yegon Kipto, Colin Sanchez, Dilian Fokoros, wote mnasema mnaendelea kufuatilia taarifa zetu. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win.
We got an emergency, girlfriend.
Keep up with me, come on, let's I'ma keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops, stops.
Wow, you look great. Did you just come from the salon?
Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what.
Ili kupata skiza tune hii ya Jogging Joking kwa simu yako, bonyeza *811*758#.
Good morning, class.
Good morning, Mr. Kipto.
Now I want you to write a composition using the word jogging.
Teacher, please give us spelling for the word jogging.
Sijasema jog ile ya kujog ile jog ya kunyongwa. Hapana. Ninasema jogging. Na sijasema jog ile nye unasema jog ya kukimbia ya marathon ama ile jog ingine ile jog ya television ya kucheka. Ha, ha. Sijasema hiyo jogging. Inamaanisha jogging, jogging, jogging your brain, ile kukimbiza akili cha changamoto. Write a composition using the word jogging.
Ili kupata skiza tune hii bonyeza *811*758#, *811*758#.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Na mnaendelea kutazama Darubini, karibu. Rais William Ruto amewateua majaji sita ambao mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta alikataa kuthibitisha uteuzi wao mwezi Juni mwaka uliopita. Akihutubu baada ya kuapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Ruto aliahidi pia kuongeza bajeti ya idara ya mahakama kwa shilingi bilioni 3 kila mwaka. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gichoki Wachira, kiongozi mpya wa taifa anadhamiria pia kuboresha uadilifu wa taasisi za usalama kwa kuipatia huduma ya taifa ya polisi uhuru wa kifedha.
Hotuba ya kwanza ya rais mpya William Ruto iliwatabua kwa njia maalum maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, idara ya mahakama na taasisi nyingine za usalama kwa kuheshimu uamuzi wa raia wa taifa hili kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita, licha ya kile alichotaja kuwa jaribio la kuvuruga matokeo ya uchaguzi huo.
We have blazed the trail in an increasingly challenging environment where democracy is consistently on trial. We have come a long way in our nation's journey to freedom, and going by our most recent performance in these elections, we conclude in confidence that we are almost home.
Rais mpya akiwateua majaji sita ambao mtangulizi wake Uhuru Kenyatta alikataa kuwaidhinisha mwaka uliopita licha ya kuteuliwa na tume ya kuajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama. Aidha, Rais Ruto aliahidi kuongeza bajeti ya idara ya mahakama kwa shilingi bilioni 3 kila mwaka, sawia na kuanzisha mahakama kuu kwenye kaunti 7 zilizosalia.
These resources will support the The bottom-up scaling of justice by increasing the number of small claims courts from the current 25 to 100. To further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, sawia na taasisi nyingine za uwajibishaji kama vile ofisi ya mkaguzi mkuu wa mahesabu na ile ya mhasibu mkuu wa fedha za umma, pia zitafaidika na nyongeza hiyo ya bajeti. Kulingana na Rais Ruto, tume ya IEBC iliweka viwango vipya katika huduma za umma kwa kuinua kiwango cha uadilifu.
Going forward, we will support the IEBC's institutional capacity so as to expand the deployment of technology to cover all elections, from those of MCA to those of the president.
Rais mpya aliangazia pia baadhi ya marekebisho yanayohitajika haraka katika taasisi za usalama kama vile kuifanya huduma ya taifa ya polisi kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa wakati huu, bajeti ya huduma ya taifa ya polisi inasimamiwa na Wizara ya Usalama wa Kitaifa, na mabadiliko mapya yatafanya Inspekta Jenerali wa Polisi kuwa msimamizi mkuu wa masuala ya kifedha katika huduma ya taifa ya polisi.
I have instructed that the instruments conferring financial autonomy to the National Police Service by transferring their budget from the Office of the President and designating the Inspector General as the accounting officer be placed on my desk for signature this afternoon.
Kuhusu elimu, kiongozi mpya wa taifa hili aliahidi kuteua jopo kazi litakalokusanya maoni ya Wakenya kuhusu mtaala wa elimu wa CBC.
I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then.
Mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta pia akipata fursa ya kuhudumu katika utawala mpya kama kiongozi wa mashauriano na masuala ya amani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Gichuki Wachira, Darubini.
Naam, tukisalia kwenye sherehe hizo bado ni kwa takriban viongozi 20 wa nchi na serikali walikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri wa kigeni na maafisa wa kibalozi waliohudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Dr. William Ruto kuwa rais wa tano wa Kenya uwanjani Moi Kasarani jijini Nairobi. Miongoni mwa viongozi hao ni marais Yoweri Museveni wa Uganda, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Paul Kagame wa Rwanda.
Viongozi kadhaa wa mataifa na serikali walielekea kwenye uwanja wa michezo wa kimataifa wa Moi Kasarani kupitia Thika Super Highway. Lengo lao kuhudhuria kuapishwa kwa rais wa tano wa Kenya. Walilakiwa mmoja baada ya mwingine na maafisa wa serikali, miongoni mwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Raychelle Omamo. Viongozi 18 wa mataifa ya Afrika na serikali walihudhuria sherehe hizo. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wa Ushelisheli Wavel Ramkalawan na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye walikuwa wa kwanza kuwasili. Wengine walikuwa Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera, Rais wa Guinea Bissau Umar Mukhtar Sissoco Embalo, Rais wa Jamhuri ya DR Congo Felix Antonio Tshisekedi Tshilombo, Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, Rais wa Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir Mayardit na Rais Yoweri Museveni wa Uganda.
In order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business.
Kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi.
Rais wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye aliye pia mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alitoa wito wa kuimarishwa kwa uhusiano baina ya mataifa wanachama wa jumuiya hiyo.
Nikiwa rais wa Burundi na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninatarajia kufanya kazi na wewe ili kuimarisha maendeleo kwa kanda letu.
Msafara wa wageni waheshimiwa wa kigeni pia uliwashirikisha maafisa kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na mjumbe maalum wa Misri miongoni mwa wengine. Yusuf Darubini.
Na tukisalia hapo hapo kwenye viongozi, ni kwa baadhi ya viongozi wa humo nchini wamepongeza ajenda ya Rais William Ruto ya kufufua uchumi anapochukua hatamu za uongozi akiwa rais wa tano wa Kenya. Viongozi hao waliojumuisha magavana na wabunge walielezea imani kwa utawala huo mpya utapunguza gharama ya bidhaa za kimsingi na kuimarisha maisha ya Wakenya wengi ambao wanakumbwa na viwango vya juu vya umaskini.
The way life has been so hard for the citizens of this country. And I want to agree that William, being a hustler, he understands from the background that true people are suffering and we need to actually make their life easy by bringing down the commodities that are essential to the people of Kenya.
The job ahead is momentous, but I think we have got the mindset and the kind of thoughts, critical thinkers in the team who can propel our country in the coming days to the right direction.
We are giving you an opportunity to work. We are going to make a tax regime and policy that is going to make you work and get your benefits.
Parliament is going to clear out the entry that was left by the 12th Parliament. On matters economy, there are some critical issues that were raised in the 12th Parliament that ought to be cleared in the 13th Parliament. One is the issue of debt in this country. First of all, we need to put a pulse on the finger of the debt in this country to first know how much debt do we have. Secondly, we will need to stop digging this hole because we're already in a hole. Before we do anything else, we need to stop digging and start climbing out of the debt hole.
Naam, na sasa tuelekee kule Kisumu ambapo wakazi wa Kisumu wamemsihi Rais mpya Dr. William Ruto aupe umuhimu umoja wa nchi hii anapotoa hatamu za uongozi wa Jamhuri ya Kenya. Naam, kama wakazi hao ambao kwa kiwango kikubwa walimuunga mkono mpinzani mkuu wa Dr. Ruto Raila Odinga, wamesema kuwa ambao walimuunga mkono Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi uliopita pia walimwalika rais mpya kuzuru kaunti ya Kisumu ili kuashiria umoja anapoanza kutekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya. Tusikize maoni.
Nashukuru sana rais mwenye ameondoka Uhuru Kenyatta, na sasa itabidi tukate rais wetu wa saa hii William Ruto. Kwangu kama mimi kenye mimi naweza kumuomba tu, kazi yake ya kwanza ajaribu tu kuunganisha Wakenya wakuwe kitu kimoja, alafu angalia sectors zile zinaweza saidia vijana upande wa kiajira, at least uchumi wetu iendelee.
Naweza sema president mwenye atakuwa sasa angalie Kisumu, angalie Kenya mzima, asiwe na ubaguzi. Sisi watu wa Kisumu, watu wa Nyanza tumekuwa tukiwachwa nyuma mara mingi, lakini President Uhuru alijaribu akawa rafiki na Raila. Tumeona mabadiliko, tumeona matunda, tumeona uzuri.
Zile vitu yenye serikali mpya alikuwa amesema ataanza na bottom up, sana sana watu wa biashara wa chini. Tuliona kama juzi alikuwa ametangaza atarudisha bei ya unga chini, na umejua hizi vitu yenye tunauza hizi inatoka sehemu ya mkulima. Sasa ameanza na chini ya mbolea ndio akuje kama juu tu. Akianza hapo tutaona kama vitu itakuwa kuanza kukuja, pesa itakuwa Kenya ita change.
So Kenya tunamwomba Asla akuja tutembelee Kisumu because watu wa Kisumu it's really wako na painful about that because Kenya tulikuwa tunatarajia watu wa Kisumu hawajapata. So akuje Kisumu, ongea na watu wa Kisumu ndio tujue tuko kwa government, we are together. This is the government of all Kenyans, tujue hivyo. And another thing, sisi ni watu wa biashara, tunamuomba hata akikuja Kisumu aongea na gavana yetu, ingawa yeye ni mtu wa gavana yetu ni mtu wa baba, but government saini ya watu wote. Akuja ongea na Mr. Professor Nyong'o, sisi kama watu wa biashara tufanye kazi bila kukimbizwa huku na huku na huku.
It's time to reset, restart, reskill, and talk about health matters. Wake up, eat healthy, and keep fit. And together with our health experts, we'll be helping you understand health conditions and terminologies.
PCOS, as you said, is a very long name. First of all, if you can break it down, it's poly, and then cystic, and then syndrome.
Join me, Mariambo, every Sunday at 6 p.m. on Your Health on KBC Channel 1.
Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa habari za michezo. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Na ngonanga taarifa kwamba timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya wachezaji watatu kila upande imepokea msaada kutoka kwa kamati ya kitaifa ya Olimpiki kabla ya michuano ya ligi ya mataifa itakayoandaliwa nchini Romania. Ligi ya mataifa ndiyo hatua ya mwanzo ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki nchini Paris, Ufaransa mwaka 2024 ambapo washindi watafuzu moja kwa moja. Kikosi cha Kenya kinashirikisha Alexandra Juma, nahodha Madina Okot, Jacqueline Kogo na Yvonne Okelo. Kocha mkuu Tony Ochieng na meneja wa timu hiyo Ali watandamana na timu hiyo, huku michezo hiyo ikiandaliwa siku ya Jumatano na Alhamisi. Kenya imeorodheshwa kundini D pamoja na Japan na Lithuania.
Importantly, it's to do our best, perform. I'd say that we've done our level best, despite a bit of challenges here and there. And I'm confident in how much we've worked. And yeah, I'd say we are prepared, we are ready.
3x3 will take Kenya to many, many places, and also the ranking in Kenya, in the world. We'll be in the ranking as we are speaking, we are number 1 in Africa. We have beaten Egypt. We have surpassed Egypt, so this is good for us. And now we are focusing on the African Cup, which is also the biggest tournament of FIBA in Africa. It's the biggest tournament in FIBA. It has a lot of points, and FIBA is very, very serious with it.
Tuagane na basketboli, tutupie jicho ndondi ambapo bondia wa Kenya Christine Ongare alibanduliwa kwenye mashindano ya bara Afrika yanayoendelea jijini Maputo, Msumbiji baada ya kushindwa leo na Margaret Tembo wa Zambia alama 4-1 kwenye pigano lake la robo fainali. Ongare alikuwa miongoni mwa mabondia wa Kenya waliofuzu kwa robo fainali ya mashindano hayo ya bara Afrika, huku wenzake wakitarajiwa ulingoni usiku huu. Shafi Bakari atapigana dhidi ya George Molwantwa wa Botswana kwenye pigano la uzani wa kilo 54 kwa wanaume. Samuel Njau atajitosa ulingoni dhidi ya Ali Badra wa Guinea kwenye pigano la uzani wa kilomita 57 kwa wanaume, naye Nick Okoth atapimana nguvu na Jerry Agadhi kwenye pigano la uzani wa kilo 60 kwa wanaume.
Já mostrou ter um golpe de esquerda violento.
Tuvuke milima na mabonde, mtazamaji. Kocha wa Bayern Munich Julian Nagelsmann atakutana tena na Robert Lewandowski wakati wa mechi ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya Barcelona leo usiku. Kwingineko, kocha wa klabu cha Liverpool Jurgen Klopp ana imani kwamba mashabiki wa klabu hicho watampa heshima Malkia Elizabeth wa pili kabla ya mechi dhidi ya Ajax leo usiku.
Mechi saba za ligi ya klabu bingwa barani Ulaya zitachezwa leo usiku. Barcelona watanuia kuishinda Bayern Munich kwa mara ya kwanza katika mechi nne watakapochuana leo usiku ugani Allianz Arena. Bayern Munich wameitawala Barcelona katika mechi za hivi karibuni, ikiwemo mechi iliyochezwa miaka miwili iliyopita ambayo Bayern ilishinda mabao 8-2. Barcelona hata hivyo inajivunia mshambulizi Robert Lewandowski aliyesajiliwa kutoka Bayern. Mshambulizi huyo wa Poland amekuwa na msimu bora na atailazimu safu ya ulinzi ya Bayern kumakinika. Nchini Uingereza, Liverpool watawaalika Ajax ugani Anfield wakiwa na lengo la kushinda baada ya kupoteza dhidi ya Napoli Jumatano iliyopita. Kikosi cha Jurgen Klopp kilipoteza mabao 4 dhidi ya timu hiyo ya Italia na kwa sasa kinashikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi A bila alama yoyote. Katika mechi zingine, Bayer Leverkusen wataikaribisha Atletico Madrid, Olympiacos Marseille watachuana na Frankfurt, Porto watacheza dhidi ya Club Brugge, Inter Milan watakuwa wageni wa Viktoria Plzen, nayo Sporting Lisbon ichuane na Tottenham Hotspur.
Na taarifa hiyo ndiyo inatukamilishia habari za spoti. Waswahili wanasema kwamba sana ikizidi sana huwa ni vibaya sana, nami sitaki kusema sana ila kurusha mikoba kwa mwenzangu Sarafina Robi aweze kutisha darubini. Mimi naitwa Timo Kipnusu, Mola akiridhia tucheze tena hapo kesho.
Naam, shukran sana Timo, nimeipokea hiyo mikoba mtazamaji. Basi pia mimi nafungasha hapa Darubini, na kwa wote waliotuma jumbe tayari nawaona watu kadhaa sana wamesema kuwa alikuwa akifuatilia Darubini. Namwona John Mulinge anasema amekuwa akitazama kutoka Kericho, Yegon Kipto, Enos Omodhi, Johnston Chengasia, Delfano Koros, Christopher Muli, Keithuva anasema tumsalimie Rais wa awamu ya tano Dr. William Ruto, kama anatazama basi amepokea salamu zako. Vile vile Colin Sanchez, Boniface Sila, Tarus Shads wote anasema kuwa amekuwa akifuatilia Darubini. Mtazamaji, basi hapo ndipo tunatamatisha Darubini hii leo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu ishara amekuwa ni Susan Thuku. Vile vile utakuwa unazipata taarifa hizi mida ya saa 3. Kuwa na jioni njema.